Oh yes, karibu sana. Hii ni Saduka TV. Kama kwanza unaungana na sisi, usisahau kubonyeza neno subscribe, alafu itakuja alama kengele, kisha bonyeza alama hii ya kengele kuweza kupata taarifa zetu zote pindi pale tunapokuwa tunazipandisha ndani ya Saduka TV. Saduka TV ni kazi na burudani, au sio? Kuanzia siasa, hard news, burudani mpaka udaku tunakuletea. Stori ya burudani siku hii ya leo ni kuhusiana na kaka wa mwanamuziki mkubwa sana kutoka hapa Tanzania, nguli huyu Simba himself Diamond Platnumz. Hapa anamzungumzia kaka yake Romy Jons ambaye ni DJ pia, lakini pia ni mwigizaji kwenye kiwanda cha Bongo Movie hapa Tanzania, akionekana kwenye tamthilia mbalimbali sana kama Jua Kali na zingine nyingi ambazo zinaruka kwenye ving'amuzi vya DSTV, au sio? Story ni kwamba huyu jamaa bana ametuonesha gari lake mpya aina ya Range Rover, gari moja kali sana ambayo ina rangi nyeusi. Ameshare na sisi na kusema kupitia ukurasa wake wa Instagram na kusema hivi: jamani, raha sana kula kwa jasho lako. Tusilale jamani, tukesha tukiomba, tukesha tukisali, tukesha tukifanya kazi. Simeona nimepanda boda, nimepanda Uber. Kuna kupanda na kushuka kwenye maisha. Na usichoke kuwa mtumwa wa mtu. Kila mtu kapangiwa chake duniani na ahera. Maskini wa hapa duniani huenda akawa tajiri wa ahera. Allah ana siri nzito sana kwenye kutoa riziki. Wanangu wa mtaa, tuendelee kusema inshallah. Hayo ni maneno ya Romy Jons akijaribu kuwaonyesha watu na kuwatia moyo kuwa wasikate tamaa kwenye kile ambacho wanakifanya, kwani Mungu ndo hupanga kila kitu na Mungu ndo huamua kila ambacho yeye anakiona ni sahihi kwa wakati sahihi. Anajaribu kutuambia unaweza ukapanda bodaboda na nini, lakini tusisahau kufanya kazi, tusisahau kuomba usiku na mchana, tufanye kazi usiku na mchana bila kukata tamaa kuweza kuyafikia mafanikio yoyote yale. Bwana, huyo ni Romy Jons. Na hii ni Saduka TV. Asante sana. Kama bado huja subscribe, nakwambia neno moja tu, subscribe kuweza kupata taarifa zetu zote kutoka hapa Saduka TV. Kuanzia siasa, michezo, burudani, hard news na hata udaku, au si?